Hello guys, good morning, good evening, wherever you are. Hope you're doing great. I'm doing well. I really thank God for today. Guys, kama unajua just subscribe kindly. Wacha tu subscription yako hapo na upige like. Guys, sijui nafikiria vitu zangu ama guys, mko sure mamake Riaga alikuwa kidnapped? Mko sure alikuwa kidnapped ama ni setup? Unajua inaweza kuwa ilikuwa setup, wadanganye mama Riaga ako kidnapped so that Dave aseparate na Riaga, mission ishinde kina Dave. Hawa watu wanaweza kuwa wako na mission. Kwa nini kama walikidnap mama Riaga wakutuonesha? Na kama walikidnap mama Riaga basi ako wapi? Wanaweza, mimi naona kama hawa watu inaweza kuwa ni setup, walikuwa wanataka tu waseparatishe Dave na Riaga so that mission isiendelee. Since wanajua Riaga is a vessel, waliona mambo imekuwa tough. Kumbuka hawa watu wanatumia evil spirits, so wanaweza jua, wako na ile uwezo ya kujua hawa watu ni moto. That's why unaona walikidnap mamake Riaga. But mi siko sure kama walikimkidnap juu Riaga baada haja update kuwa amefika nyumbani akapata mama ako ama hayuko guys. Inaweza kuwa tu ni setup, ilikuwa ile hali ya kuwaseparatisha. Juu for now venye walifanya, venye walitaka ni hivyo venye iko. Kumbuka Riaga saizi hayuko mission, aliondoka na vijana wake. Sasa mtu amebaki huko ni Dave, Ndolo na Fred na cameraman Elvis. Niambia watu wanne wamebaki, hiyo mission wanaenda kuweza aje? Goons wako almost 100 guys. Hope wako na food guys. Mimi hata nikikuja hapa mimi nitashinda kuambia. Make sure umewasupport financially. Make sure umewasupport kimaombi. Hao watu wanataka maombi, wanataka food, they need shelter. Mkiwatumia at least kitu kidogo itawasaidia. Tumeni hata 10 bob, hata kama uko na 5. Watu 50 wakituma hata 5, hiyo bado ni pesa. Hiyo pesa itasaidia mahali, itasaidia kutoa zile pesa zingine, ama itasaidia kununua bundles za wao kuingia live. Huko ni kwa msitu hawana wifi guys. Na unajua kuingia live, hawezi ingia live na less than 150, 150, maybe 150 MBs, not MBs. Lazima ukuwe na more than 150 shillings so that wabuy MBs za kutosha enough. Haitakuwa poa wakuje live alafu hiyo nini izime guys. Imagine simu izime ama ishinde imeload. They need a lot of bundles kama 150 ama 200 bob. Na hii 200 bob guys, watu 20 wakijitolea watume, kila mtu atume 10 10 10 10. Imagine ukituma 10, usijaribu kuona haya eti umetuma pesa kidogo guys. Tuma hata 5, tuma hata 10. Imagine itawasupport mahali. Fred ndio huyo ameacha familia yake. Fred ameacha kazi yake guys. Ameenda kurisk. Hatujui kama atatoka huko kazi iende aje. Ndio huyo Ndolo amerisk, ameacha kazi yake, ameacha familia. Dave ndio huyo ameacha familia nyuma. Hope tuje wako safe. Muombe tu familia Dave ikuwe safe. Muombe familia Fred ikuwe safe. Mnajua hii mission ni ngumu. Mnakumbuka last time Fred akisaidia huyu Dave bado waliona yeye ndio kinga ya Dave. Wakaenda wakakidnap mamake Fred ili wafanye nini? Waue imani ya Freddy. Muombe Freddy this time round familia yake isikuwe kidnapped. Ndolo familia yake isikuwe kidnapped. Aya, hao watu wanajua mpaka kwa kina Dave. Wasiende ushago hata kwa kidnap shosho ya Dave. Hao watu wanafanya kazi yao chini ya maji. Hatujui their next move. Mkae mkijua huyu nani Charles amefanya kazi na Dave. Amefanya na kazi na Dave for so long. So anajua siri mingi za Dave, hata anajua kwa kina Dave na anajua weakness ya Dave. The weakest part of Dave anaijua vizuri. So hata anajua mahali anaweza fanya afanye nini? Angushe Dave. Na amekaa naye more than 3 months, so anaelewa Dave vizuri. Juu alikuja mission. Huyu Charles si eti familia yake ilikuwa imepotea. Alikuwa anajua kitu anafanya. Charles, bibi ya Charles hakuwa lesbian. Si eti watoto wa Charles walikuwa wameuzwa.
Tangu watoto wa Charles wapotee, mliona hata hakuwahi shughulika kutafuta watoto. Hakuwahi kushughulika ati ndoa irudi sawa. Hiyo ndio swali ilikuwa na, hiyo ndio red flag nilikuwa nashinda nimejiuliza. Huyu askari amejieka kwa Dave, familia iko wapi? Watoto wako wapi? But sikuwahi taka kuongelea. So Charles was in a mission from the word go. So anajua territories za Dave vizuri. Hope wako salama guys. Kuna shosho ya Dave. Mi sijui kama Charles anajua kwenye anaishi. Mwombe hii familia imebaki, tusipoteze hata mtu hata mmoja. Juu saizi tukipoteza mtu mwingine, mimi sijui tena. Na Dave ikiwezekana asijaribu kupost chochote guys. Wacha tuombee timu Riaga. Tuombee tu timu Riaga, Mungu asaidie. Kule wameenda kule nyumbani, kama mission itakuwa nyepesi, wafanye haraka warudi. Mimi hata sijui kama wamefika ama bado. Juu mnajua wakati walienda huko walitumia ndege juu ya distance. But jana walianza safari jana asubuhi ya kwenda nyumbani ushago kule Ujaluoni, kwenda kuconfirm kama mama ako. Walitumia gari guys. Na mnajua kutoka huko it's around maybe kama kutoka huko Malindi mpaka nyumbani it's around 20 hours kwa njia by bus ama by car. It's around 20 hours plus. Sasa hizi 20 hours sijui wamefika ama bado. But let us hope wamefika na wapate kukiwa kuzuri. Ikuwe tu ni vitisho walikuwa nayo. But mimi najua kila kitu inaenda kuwa sawa. Huyu Mama Riaga si mara ya kwanza kukidnapiwa. Amewahi kidnapiwa guys. Amewahi kidnapiwa. Na Riaga ilibidi tena afanye revenge akidnap mama ya mmoja wa goon so that watoe mama Riaga. Ni kitu wamezoea, si ati ni kitu wameanza saa hii. Huyo mama amewahi kuwa kidnapped. Anyway guys, mi sina la kusema. Mshinde salama. Don't forget to pray. Pray for this team. Support, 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 support. Tumeni pesa. Namba ya Riaga mnaijua, iko kwa channel yake. Namba ya Dave mnaijua, iko kwa channel yake. Mi sijaitisha pesa please, sijaitisha pesa. Unajua kuna mtu anaweza ondoka hapa aende aseme kuna dem fulani huwa anachangishanga pesa. No. Mimi hata namba yangu sijaweka kwa mtandao. Watumieni tu pesa. Mi niko tu hapa kuambia tumieni pesa. These people need a lot. Si maji, si food, si nini. Hizo zote wanahitaji. Mliona birthday ya Fred ilikuwa jana. Lakini hakujali, ako kwa maji. Bado anaendeleza mission. Of which hatujui kama leo watasucceed wapate hata mmoja. Thank you for watching guys. Kama unajua just subscribe, wacha tu subscription yako hapo.